Mume wangu anafanya nini?
Tumsikilizie kwanza. Huenda kuna kitu ambacho amekiona.
Mbona zunguzunguka sana, mimi naogopa.
Tumsikilizie kwanza nini atasemaje. Vipi mganga?
Safi kijana. Nimeangalia nyumba, haina shida yoyote, kupo salama.
Ndio. Maana nilikupigia mganga, lakini kwa bahati nzuri kaniambia kwamba utakuja mwenyewe, nikasema sio mbaya. Huyu mimi hapa, huyu mimi ni mke wangu. Unaona? Kuna matatizo ambayo yamemkuta kiukweli. Na tangia nizaliwe sijawahi kuona matatizo kama hayo. Yaani ni ya kushangaza sana. Unaona? Wala sijui shida ni nini yani.
Nimekuelewa kijana, wewe ndo mwenye tatizo, shida wewe. Labda nikwambie tu ukweli, unawatesa watu, wewe ndo sababu. Katika kuangalia katika binocular, wewe ndo una shida. Shida ni wewe, sio huyo mkeo. Basi kuna jambo nataka nikuelekeze, kwa hiyo nitakupa dawa, sawa?
Ndio.
Nitapokupa dawa, tiba yako niifanye, unipe shilingi 20,000. Tatizo lako laini, mtoto mzuri, mrembo, umekuwa handsome, ndo maana watu wanakupapatikia. Sijui umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Inabidi ufuate masharti. Umenielewa?
Sawa sawa.
Sihitaji mchezo kwenye dawa.
Sasa mimi mganga, kwa sababu hili jambo imekuja kwa mshtukizo sana. Mimi nilikuwa nina 10,000 hapa. Alafu 10,000 nyingine hiyo nitakumalizia.
Hamna shida, hamna shida,
Hii hapa.
hakuna shida. Sasa basi, hilo tatizo inabidi nilifanye. Hii hapa ataoga. Utaoga asubuhi, mchana na usiku, ila usioge chooni, unatakiwa uoge nje.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa, tumeelewa.
Baada ya siku 2, ninamaanisha unaanzia leo na kesho usiku unamaliza.
Umesikia?
Nishaelewa.
Wewe vipi? Nani ambaye aloje kuruhusu uje kulala chumbani kwangu?
Labda mimi ndo nikuulize wewe, nani alokuruhusu ulale chumbani?
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi mwanzo nilikwambia kwamba mimi nina mtu wangu nampenda. Alafu sasa hivi unakuja kulala chumbani kwangu. Nani hapa amekuruhusu kulala chumbani kwangu niambie?
Labda nikuulize wewe, nani alokuruhusu kwamba uje ulale chumbani kwangu? Hebu angalia hiki chumba cha kwako hiki. Chumba changu ikiangalia vizuri, chumba changu.
Umetokea wapi?
Mimi nilikuwa chooni mke wangu.
Ulikuwa chooni? Hivyo una kinga akilini kweli? Hivyo mwanaume unifanya mimi sina akili, si ndio? Wewe chooni huko umeingia kati mlango umefunga kindani cha kwanza na yaani naanza hapo. Cha pili, ule ndio mlango wa chooni.
Naomba baba kidogo nisikize mke wangu. Yaani mimi mwenyewe unavyoona hapa sijielewi. Nimejikuta tu nimelala nje yani.
Sasa wewe hapo uelewe nini? Eh? Kama wewe uelewe mimi nitaelewaje? Hivi wewe unanifanya mimi sina akili, si ndio? Yaani umeenda huko kufanya umalaya wako, alafu unaniambia eti nimelala nje sijui sielewi, mimi nitakuelewaje? Baba samahani. Wewe ndio unafanya mpaka mimi hizi salamu zangu za siri zipotee. Kwa njama zote ni madi uende kwa wanawake zako. Mimi naye binadamu, nina moyo na nina nyama. Unielewa? Kuanzia leo naomba unipe talaka yangu. Na wewe basi.
Sasa mke wangu usifikie huko mke wangu.
Siwezi.
Ama tatizo tu ambayo nini tu ametokea. Mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi, nimekuta tu nimelala nje.
Yaani siwezi nikakusikiliza. Yaani hivyo ndio nimemaliza baba. Yaani sitaki tena. Unipe talaka yangu tumalizane mimi na wewe. Siwezi nikavumilia upuuzi wako.
Sasa mke wangu. Mke wangu.
Wewe hapo nakuita, sogea hapa.
Fresh kama sana kabisa.
Sana. Wewe unakwenda kama nani wewe? Eh?
Sasa blaza mimi simpita njia tu.
Usijing'ate-ng'ate, unakwenda kama nani mpita njia wewe, njia unaijua? Wewe unakwenda kama dogotozi sio? Wewe sura inachukuliaje kwanza, unaionaje? Sikiliza kwanza, mambo sio mengi. Nimependa hicho kiatu hicho.
Sasa blaza, vya nini hivi viatu vyangu?
Nataka viatu.
Sasa blaza, wewe
Oa oa, unaijua hiyo? Hiyo unaijua? Unaijua hiyo nini? Ah, toa kiatu.
basi kiatu.
Oa wewe sikiliza. Nataka shati hilo. Sija kuruhusu uondoke, unaondoka, chukuliaje? Wewe, alala chini hapo. Ah, chini. Mambo mengi. Tulia hapo. Ah, sikiliza, sikiliza boy. Usiondoke mpaka nirudi hapo. Tulia hapo hapo. Chama pesa.
Yani asubuhi tunalizwa hivi. Basi.
Samdai.
Vipi? Vipi?
Vipi, mbona umelala hapa? Shida nini?
Yaani huwezi amini. Nishaibua kila kitu changu hivi unavyoona, yani sina chochote.
Nani alokuibia?
Kuna jamaa tu hivi nimekuta hapa anavutavuta bangi hapa kanita vipi? Simjui. Amekaa hapa simjui.
Okay. Basi sawa. Nitahakikisha hivyo vitu vyako vinarudi.
We jao bwana wewe. Wewe unampataje huyo mtu?
Sio ajabu, nitampata na vitu vyako vitarudi. Usijali, wewe nisikilize mimi.
Wewe askari, ona sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe nimemshindwa, wewe umuweze.
Vitu vyako na vitaka vitaki.
Aba achana mimi.
Vitarudi.
Usinichanganye, niache.
Hasa wewe mtu alomwibia Samdai, yaani nahakikisha kwamba kitamkuta kitu kizito.
Wa leo nimepiga bingo mwanangu. Da sopo. Wa mbuli na vichenchi mwanangu. Da. Oya. Da kweli sopo. Leo sherehe. Wa leo sherehe. Mtaani kwetu sherehe, si unajua zile.
Hivi wewe. Hebu nisikilize.
Oa vipi mbona kama hivyo sasa?
Wewe umemwibia mpenzi wangu simu?
Unafurahisha. Sikiliza mtu mzuri. Sikiliza kwanza, kwanza kaa chini tuongee. Ushakuja afu wewe maskani kakwambia nani uingie hapa wewe?
Naongea nini na wewe?
Hizi Unataka nini?
Naomba hivyo vitu niondoke.
Sikiliza, mali ikishakuja kwa muuni ujue irudi ujue.
Ah, unajikuta mjeuri?
Eh, hivyo tu. Ndio hivyo.
Huwezi kurudisha hivyo vitu.
Vitu siwezi kurudisha, narudisha vipi?
Hapo nisikilize sasa. Leta hivyo vitu niondoke navyo.
Sikiliza mtu mzuri. Kwani tunagombania nini? Shida nini?
Nipe hivyo vitu vya kwako.
Kaa chini hapa tuongee mtu mzuri. Mimi nakupa mbala moja, poa, muona vichenji kama vyote hivi. Wewe usichukulie poa, kaa chini tuajenge hapa.
Wewe.
Ufa mtu mzuri wewe. Sikiliza, kaa chini kama vipi tuajenge, mambo sio mengi.
Nitakufanya kitu hicho hutaweza kuamini.
Huwezi kunifanya chochote, wewe unaweza kufanya kitu msela wewe.
Sasa subiri nikuonyeshe.
Oa. Chukua. Chukua. Eh. Chukua. Oa dada, oa sister, sister, yangu sister juu hii. Oa. Wewe sister. Oa. Oa sisters. Oa hii. Oa mali zangu kachukua ujue hii mama yangu. Oa toto oa hii.